Kwanza mimi ningependa kutoa hongera kwa management ya Marioo pamoja na Marioo mwenyewe again na washikaji zetu kwa ajili ya kumteua Marioo. Kuna wasanii wengi sana, but hapa katikati Marioo kulikuwa kuna stories ambazo sio nzuri kidogo kukuhusu. Watu wakawa wanahisi utataka kujiua, tupostia vitanzi, kapiga story na The Fighter akaniambia simu zake haupokei, watu hawakupati kwenye simu, una matatizo ya mahusiano. Wengine wakaunganisha na swala la video ya Diamond Platnumz kuwa na Mimi Mars nyumbani kwake, labda ndio sababu inakupa stress, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unatajwa kuwa kwenye mahusiano naye. Leo tunakuona unachukua deal. Kuna baadhi ya mashabiki zako wanaanza kuogopa kidogo, kuna tatizo na Marioo, tunatamani kufahamu.
Swali zuri sana. Nianze kucheka kidogo. Yaani niache mikuku. Niache wali bwana nijinyonge. Sio kweli. Nafikiri umeona kitu ambacho nimeenda kukifanya na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na vitu kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri nafikiri. Na kitu ambacho nimekifanya nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndo zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini unaweza ukaona posti yangu ya kwanza nimeposti juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo iko kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kuposti kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi. Marioo anataka kujinyonga kwa sababu session ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndo niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yani nilichokiimba ndani ni kwamba namwangalia mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuvaa walisema tukaamua tuweke kitanzi na vitu kama hizo. Lakini kuhusu Mimi Mars sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu. So mimi niko sawa kabisa na kuhakikisha kwamba niko sawa. Ndio maana leo tumeonyesha nimekuwa balozi, ni kitu kikubwa sana, na tarehe 2 tunafungua duka letu lingine jipya Dodoma. Hivyo mimi nawashukuru sana sana na nawapenda sana kiukweli. Asanteni sana.
Shukrani. Video nimeona kaonesha kidole muda mrefu, ila kuna haraka haraka hapo nimpe. Mchaga uji, okay.
Mimi Dazo ameuliza swali zuri sana lakini huku mwisho ameshindwa kuweka vizuri. Marioo sasa hivi haamini kwenye mziki wake kwa maana ya kwamba anaamini katika kiki ili mziki wake uende. Kwa sababu tunaona hiki ambacho kimetokea, it's like a kiki, alafu mwisho wa siku unakuja kuona ngoma imetoka. Kwa hiyo Marioo haamini katika mziki wake without kiki.
Utanisamehe napita sana.
Bwana Mchaga, swali sio baya pia, lakini kama ungeweza kunielewa mwanzoni ingekuwa bora zaidi. Nimesema kwamba vitu vilivyoleta utata ni vitu viwili ambavyo ni posti mbili. Ya kwanza niliposti nikaandika hivi mapenzi ni kitu gani, ambao ni line ya kwanza inafungua kwenye wimbo wangu mpya Asante. Then posti ya pili iliyoleta utata zaidi ni posti ya kitanzi, ambacho kitanzi ni background ya cover mpya ya wimbo wangu mpya. Sasa sidhani kama kuna kiki hapo ndani yake, na nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza, Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki au kuna mwingine ambaye anaamini nimefanya kiki hapa. Hakuna. Kwa hiyo sio kiki, lakini ni zote ambavyo nimeamua kutoa wimbo wangu mpya, na vitu vyote nilivyofanya viko wazi kabisa. Line ya kwanza wimbo wangu nimeandika, then baadaye nimepost picha ambayo ikaja kaongezewa maneno ikawa cover yangu. Sio kaongezewa maneno, ilikuwa cover tayari, lakini style tu ya kutaka kuitambulisha kwamba hii ndio cover yangu mpya.
Nilikuwa nimeweka kile kitani, so nafikiri tuko sawa sana. Nawashukuru pia. Yes.
Mambo vipi? Nashukuru sana kwa Joburg kumpa shavu ndugu yetu Marioo, ni mtu wetu wa Sinza kitambo. Kwa hiyo kama anaikalisha Sinza katika kiwango kingine kikubwa sana. Sisi kama wakazi wa Sinza tumefurahia hili jambo, lakini pia wasiwasi wangu kuna swala zima labda la bei, kuna upande wa nguo tuko natamani kidogo, kama sababu duka lipo Sinza, bei ipungue kidogo, ili na sisi tupige pamba kama Marioo, ili tuende sawa katika duka letu la Joburg. Tunamwamini sana huyu mtu.
Kama balozi atalijibu, na akishalijibu balozi imepita.
Mimi pia mara ya kwanza Joburg alivyokuwa kwenye approach kwa sababu ya kuwa balozi wa maduka yao. Sio maduka, kuwa balozi wa miduka yao, maana ni miduka mikubwa mikubwa ambayo ina nguo kali za kisasa hivi, vitu ambavyo ukivaa Joburg huwezi kukuta sehemu nyingine Tanzania unapata. Nilipoingia, nilipokuwa naongea nao biashara, nikawaambia sawa, na idea nzuri, nikaja nikakaa na familia yangu kina Aba, kina Mali TZ, kina Difighter, wakaona ni kitu kizuri. Lakini cha kwanza nikawaambia Joburg, mimi nimetoka Uswahilini, nembo yangu ni ya mtaa. Watu ambao wameanza kusupport muziki wangu ni watu wa mtaani na ni watu ambao wananifuata. Kuna wasanii wengi sasa hivi wanakuja wana sauti kama Marioo, ni kitu ambacho mimi nakifurahia kwa sababu sio kitu kidogo. Kuna wasanii wengi sana wanaimba vizuri, wanaimba sana, lakini hawaigwi melodi zao, aina ya uandishi wao wala chochote. Lakini nashukuru kuna watu wananiiga, kuna watu wanataka kufanya kama mimi, wanataka kuvaa kama mimi, na naamini wote ni watu ambao wanatokea mtaani, uwezo wao kama mimi ambavyo nilikuwa. Kwa hiyo nikawaambia kama wanataka mimi niwe balozi, sawa, tunauza vitu classic, tunauza vitu original, lakini turudi. Mimi napenda sana kuwashukuru mara kwa mara kwa sababu naamini shukrani ni kitu kikubwa sana. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa mkinisupport, mko pamoja na mimi kuanzia Daa Kugumu mpaka sasa hivi tuna ngoma inasema asante, na nasema asante, nawashukuru sana. Lakini tuna vitu vikubwa viwili au vitatu. Cha kwanza, nimekuwa ambassador wa Joburg, so popote nitakapoonekana sasa hivi, chochote nitakachovaa, unajua kilichowavutia Joburg mpaka kunifanya mimi kuwa balozi ni kwa sababu mimi mpoaji, yani mimi mpoaji mzuri, naweka vitu fulani wenyewe, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo mimi nawekaga vitu fulani na nawekaga Joburg, na kuanzia sasa hivi chochote mtakachoona, watakachoona nimevaa, basi nitakuwa nimevaa kutoka kwenye maduka ya Joburg ambayo Dar es Salaam tunapatikana hapa Sinza Mori, tunapatikana Kariakoo, Tabata na kila sehemu sisi tupo, na vitu vyetu sisi ni classic au sio bwana? Hilo la kwanza, lakini la pili, kama ambavyo tumesema tuna lengo, tuna nia ya kuwafikia Watanzania wote. Tunatamani kila Mtanzania avae kitu original, avae kitu kizuri, apendeze, muda wote aonekane yuko smart. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu sisi kama Joburg. So tunaenda kufungua duka letu lingine Dodoma. Habari nyingine nzuri ni kwamba tunakwenda kufungua duka lingine la Joburg Classic Wear Dodoma, tarehe 2 Ijumaa mwezi huu hapo unaokuja. Kwa hivyo tutakuwepo kwa ajili ya kufungua duka kule, na kwa sababu sisi ni watu wa burudani, kama ambavyo mnaelewa, Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri, nafanya vyema toka nilivyokuja mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho napaswa kusema asante kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mmekuwa sio wavivu kutoa taarifa zangu, kutoa miziki yangu, japokuwa sina masekele masekele mengi, lakini nikitoa muziki wangu mnaupokea vizuri, mnaupeleka kwa Watanzania na East Africa na dunia nzima, wanajua Marioo ni nani kwa sababu yenu. So nataka kuwapa taarifa nzuri kwamba tutakuwa Dodoma tarehe 2 kufungua duka lingine la Joburg, na kwa sababu sisi ni wasanii, watumbuizaji, wanamuziki, hatutawacha hivi hivi watu wa Dodoma, tutakuwa na burudani kubwa, na nimeona sio vyema nikaenda peke yangu, kwa hiyo nimewaalika na wasanii wenzangu, tutakuwa nao Dodoma pale. Wasanii ni wengi, kuna atakuwepo Billnass, atakuwepo Gigy Money, atakuwepo Meja Kunta, atakuwepo Malaika, atakuwepo Karen, atakuwepo mwenyeji wetu Morris Ntuzoni kutoka Majengo Sokoni. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa tunaenda kukifanya Dodoma, tunawafungulia duka, tunawafanya wapendeze, wawe classic, wavae vitu fulani, sio vya bei rahisi rahisi, lakini ukiweka unaonekana kabisa kwamba yes, Na nafikiri tuna vitu classic na tuna vitu ambavyo ukivaa unaheshimika, lakini kila mmoja ataweza kununua kwa sababu tunajua na tunajua tunauzia nguo kina nani na tunatamani kila mmoja apendeze. So watu wasiogope, wasione mavioo makubwa nini, wasione Marioo wakaogopa. Bei zetu ni za kawaida kama ambavyo kawaida ilivyo, lakini vitu vyetu sisi tunasisitiza ni original. So tarehe 2 tutakuwa Dodoma, tunafungua duka jipya la Joburg, na usiku wake tutakuwa pale Royal tunakiwasha pale. Nafikiri Moni Centrozone pia naye ana mawili matatu ya kuambia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kiukweli, nawashukuru kwa support. Nawashukuru pia kwa muendelezo wa support mnaokuwa mkinipa kila siku, nikitoa kazi mnazipokea. Leo kwa mara ya kwanza nimewaita, na mimi hata sijaposti kusema kwamba nawaita, waposti tu watu wengine, lakini nimefika kwa wingi. Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana. Kwa hivyo niseme tu na furaha, na cha kwanza mimi ni balozi wa Joburg, lakini cha pili na mpira mpya, nimenunua mpira mpya. Nyinyi ndio watu ambao mnafikisha taarifa kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo natamani muoneshe mashabiki zangu kwamba Marioo kaendelea, anamiliki gari ipi sasa hivi. So tukitoka hapa tutakwenda kuiona. Lakini cha tatu, tarehe 2 tutakuwa Dodoma kwa ajili ya kufungua duka letu jipya, na tunawakaribisha watu wote. Tarehe 2 tutakuwa pale dukani asubuhi mapema, lakini jioni tutakuwa na burudani ya kukata na shoka, kwa sababu Marioo toto mbaya, toto badi badi badi, niko Dodoma, tutauzia nguo, tutawapa na burudani pia. Kiukweli mimi nawapenda sana. Nataka Centrozone pia wasalimie kidogo, then tutarudi baadaye kama kuna yote ambaye ana maswali au hivyo. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Eh? Nashukuru sana au sio bwana. Kwanza big up Marioo au vipi na management na timu nzima au sio bwana, manager pale na mkubwa hapa Joburg Classic Wear au sio bwana. It's a big movement kama unavyoona vijana tunaendelea kupambana. Nimekuwa nikimsupport Marioo since day one au sio bwana. Nafurahi kuona hizi progress zikiendelea hapa na kikubwa nafikiri mimi naongelea mambo ya show au sio bwana, serikali kuu ya mizuka au vipi bwana, Dodoma Jumapili pale au sio bwana, tunaenda kuzindua duka. Kwa hiyo watu wa Dodoma pia get ready na nafurahi kuona waandishi wa habari wamekuja kwa ajili yako au sio bwana, kwenye hii big event. Kwa hiyo big stuff. Kwa hiyo tuendelee kupush vijana, ndo kama hivi industry inakuwa au sio bwana, vijana wanaendelea kukua. Yeah man, let's push to the limit au sio? Nashukuru sana.
Basi bwana, mimi nashukuru sana. Sasa tunaweza tukakaribisha kama kuna mtu yote ana swali, kuna chochote ambacho mnataka kufahamu kutoka kwa Marioo, kutoka kwa Joburg na vitu kama hizo, bila kusahau uwepo wa mzazi wangu hapa Process. Ni mtu ambaye alikuwa na mimi since day one, kanilea, alivyosikia sauti yangu, alivyogundua kina cha kipaji changu, akaona Marioo sio mtu wa kumweka mbali. Kwa hiyo niko naye muda wote, tuko wote kwenye furaha, kwenye situation zote za hali ya kimaisha. Kwa hiyo hapa naye tuko naye na atakuwa Dodoma, tutakuwa pia na producer Kimambo, tutakuwa na Kapipo. Kwa hiyo Dodoma kuna kitu kikubwa tunaenda kukifanya tofauti na kuwafungulia duka jipya ili wapendeze. Kwa hiyo kuna vitu vingi. So sasa hivi niko nakaribisha kama kuna swali lolote, lakini bila kusahau Marioo toto baya, toto badi. Leo nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Asante, na nashukuru mmeipokea vizuri sasa hivi na trend huko na views za kutosha. Kiukweli mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana, asanteni sana. Nakaribisha maswali.
Chi. Jamani, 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 jamani.